Nafasi njema ya kuweza kushinda shilingi ada ya maongezi shilingi 1,000. Haya, na ndio swali hilo msikilizaji. Kumbuka mshindi tutaweza kumpata kabla sisi kuweza kuitua nanga yetu, ikiwa ni 45 dakika zimeshakatika baada ya saa 2. Naam, Madam Ramla.
0727444454.
Au 0738648881 msikilizaji, zikiwa ni nambari za moja kwa moja na ujumbe mfupi, na unaweza kushiriki katika swali hilo ambalo ni kwa hisani kuu ya Airtel msikilizaji, ambapo mshindi hata unakuwa smarter with 1000, yani leo leo you will go smarter with 1000 Airtel.
Watatabasamu wapende wasipende.
Ona sasa wale wenye kununa wale, hii ya leo ni yenu hii. Bahati yenu. Kwa mimi nimesema mupewe dozi, lakini nimeona dozi imekuja vizuri. Unajua kuna dawa wakati mwingine unaambiwa bwana kunywa asali. Sasa unajua asali dawa alafu ni tamu. Sasa hii dozi ya leo ilikuwa nimewapangia uwapige nayo wanunaji, lakini bahati yao wamewapiga dozi ya asali kwa shilingi 1,000 Airtime ya Airtel. Msikilizaji, uwe umejisajili kupitia kwa mpango ule wa Airtime Smarter au Airtel Smarter, Smarter Bundle, na ndio ushiriki shindano la leo. Rahisi swali hilo, uweze kuwa mshindi wa shilingi 1,000 ada ya maongezi kupitia kwa mtandao huo wa Airtel. Haya, kwa haraka upesi, naona kuna yule mzungu yule aliyekuwa amemuua yule dada yetu, alafu akamtia kwenye shimo la maji taka. Sasa mahakama imetoa kibali na pia yeye mwenyewe ameshajulikana, kwa sababu ilikuwa tunaambiwa tu mwanajeshi wa Kiingereza, mwanajeshi wa Kiingereza. Jina limetolewa na barua imetolewa rasmi, ashikwe na aletwe physically katika mahakama hapa nchini Kenya. Familia ya Agnes Wanjiru kidogo sasa imeanza kupata ile tabasamu kwamba huenda hatimaye mwishowe haki ikaweza ikasimama. Wakili anayewakilisha familia hiyo anasema kwamba ni hatua kubwa sana ambayo imepigwa na mahakama kuonyesha kwamba kidogo familia hiyo ambayo ilikosewa na Robert James Pukis kutoka kule Uingereza ndiye aliyetekeleza mauaji hayo baada ya kuwa katika mapenzi na Agnes Wanjiru. Unakumbuka kisa kile alipopatikana kwenye inaitwaje lile tanki lile likapata umaarufu sana, septic tank. Ndio wakati huo likapata umaarufu sana jina hilo la septic tank. Mwanadada huyu. Kwa hivyo mwanajeshi yule aliyehusika katika mauaji hayo hatimaye amejulikana. Kwa muda mrefu sana imekuwa identity yake imefichwa baada ya kukimbizwa kutoka hapa hadi Uingereza. Sasa mahakama imebaini na kusema kwamba James aletwe hapa physical na ahudhurie vikao vya kesi akiwa hapa nchini Kenya. Hatua kubwa sana ya mahakama hiyo imepiga.
Na mahakama za nchi zinafaa kukua ngangari tena sana, kwa sababu swala la hawa watu haswa kutoka Uingereza kuja kuharibu ama kufanya tu vitu mbaya mbaya kwa wanawake wetu hapa nchini. Sijui kama unakumbuka, kuna story pia imedrag sana. Hii kesi ambayo imedrag the most, ambapo watu kutoka I think maeneo ya Masai, watu ambao walikutana na British Army.
Ndio hawa, mmoja ndiye huyu.
They did a lot of bad things. Kulikuwa na rape ambayo pia ilikuwa involved pale, watoto wakazaliwa.
Yeah, hata huyu pia alirepiwa.
Sasa ile fidia imefuatiliwa mwaka nenda mwaka rudi. I think ni majuzi, if I'm not wrong, 2-3 weeks ago ndio Uingereza after more than 20 years ndo wameamua kutoa ile fidia ambayo walikuwa wameambiwa watoe kwa hawa waathiriwa.
Watoe waathiriwa. Kwa hiyo hatimaye ni kana kwamba kuna nuru gizani na familia hiyo itaanza kupata ile haki yake ambayo imekuwa ikililia kwa muda mrefu sana. Bomba la pili leo hii unajua kuna kile kisa nilikutolea cha pesa kile na Ibilisi, nakikumbuka? Sasa kuna ile shughuli ya kuwaajiri makurutu 10,000 wa polisi.
Shughuli hiyo hadi wa sasa haijaweza kusonga mbele wala haitasonga mbele kwa sababu NPS na NPSC kila mmoja anasema yeye ndiye msimamizi mkuu wa shughuli hiyo. Na kumbe kinachovutaniwa hapa na kinachozozaniwa kuna shilingi milioni 379 za shughuli hii. Sasa kila mmoja anasema serikali imeshatoa na imepewa Douglas Kanja. Kwa ufupi imepewa NPS, National Police Service. So National Police Service Commission wanasema hiyo shughuli ni yao, kazi ni yao, wao ndio walistahiki kusimamia zoezi lote hilo. So hapa kinachozozaniwa kwa ufupi moja kwa moja ni hela tu. Huo ukisikia usimamizi ni hela. Sasa bado mkutano ambao uliandaliwa na kamati hii ambayo ni ya utekelezaji na uangalizi, utekelezaji wa katiba na uangalizi, waliwaleta hawa mabwana wawili pamoja na DCI pia ikaletwa, wakahusishwa, kukafanywa mazungumzo, lakini yakaambulia patupu. Hakuna suluhu iliyotoka. Kila mmoja anasema ni yeye ndiye msimamizi wa zoezi hili.
Money is the root cause of every evil. Jana tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na pesa pia.
Sasa
Iwapo kama hakungekuwa na hizi pesa nyingi, je, wangepigana?
Umeona matatizo, ndio swali.
Ndio swali kuu.
Alafu sasa kikatiba inasemekana katiba yataka inasema ni NPSC Commission ndo wanafaa.
Ndo wanafaa.
Serikali kupitia Wizara ya Fedha ikatoa pesa ikapeleka NPS. Alafu pia kikatiba inasemekana NPSC ndio wanaostahili kusimamia mpaka faili za malipo au mishahara, yani wenyewe wanahitaji zile payslip, lakini bado ziko chini ya NPS hadi wa leo. Japo kwamba hapa kidogo mimi kama mtu mzima na utaalamu wangu wa kiusalama na hisi zaidi NPS ndio walikuwa na haki zaidi kuliko hawa NPSC, kwa sababu NPSC it's include ya watu ambao si maafisa wa polisi, na unajua anything to do with orders, watu kuchukua order na kupiga salute, wacha ziende moja kwa moja. So hii mimi naona hii kamati ama hii commission ibaki tu kuwa waangalizi na wasiingilie masala ya usimamizi, mambo kama ya makurutu. Sasa kwa mfano mtu ambaye hajawahi kuwa polisi atafanya vipi recruitment aseme wewe unafaa kuwa polisi? Si umeona matatizo ya problem vile alivyo? Kwa hivyo mimi pia nahisi hapa Douglas Kanja, Eliud Lagat wako katika haki ya kuweza kusimamia hii zaidi kuliko hawa commission, kwa sababu commission, narudia tena, utapata kuna watu ambao hawajawahi kuwa maafisa wa polisi na wako kwenye commission ile. So vipi utasimamia masala haya ambayo ni ya amri? Unajua haya mambo ya watu ambao wanapokea amri siku zote yanakuwa na mambo ya mbwembwe za kivyake vyake. Na ndio ukaona hata ile kesi ya ule kijana blogu, si unaona jinsi ilivyoenda kwa sababu ya amri, watu kupokea amri.
Unaona, lakini kulingana na katiba hii NPSC ambapo ni National Police Service Commission, tume ya huduma ya polisi, katika kifungu cha 246 cha katiba ya Kenya mwaka 2010, kazi yao ama shughuli zao kuu inakuwa ni kuajiri, kupandisha vyeo na kutoa mafunzo kwa maafisa wa polisi.
Aha. Ndio.
Tayari kushughulikia nidhamu, yani ipo tayari, sijui mzozo inatoka wapi. Alafu inakuwa ni kuwapendekeza Inspector Jenerali na manaibu wake na mengi sana. Haya, tukiingia katika NPS ambapo ni National Police Service, huduma ya kitaifa ya polisi, wao kazi yao kwanza lina matawi matatu: Kenya Police Service KPS, Administration Police APS na Directorate of Criminal Investigation which is DCI.
Ndio. Ndio, AP, DCI.
Na kazi na shughuli zake kuu inakuwa nini? Inakuwa ni kuhakikisha usalama na utulivu wa nchi, kuzuia na kuchunguza uhalifu, kulinda maisha na mali ya watu, kutoa msaada katika majanga ya kitaifa na kutekeleza sheria na amri ya mahakama. Sijui anapigania nini. Kwa hiyo mwenye alitoa hizi pesa akapatia NPS, hiyo ndo anajua kwa nini alipatia na pale, kwa sababu inakuwa ni ya NPSC.
SC.
Hata msikilizaji pale nyumbani, baada ya kukusomea haya yote, wewe mwenyewe unaona kabisa kabisa.
Unajua kipi kilichonifurahisha hapo na kinachonichekesha? Ya kwamba NPSC ndiyo inayoamua ni nani atakayekuwa IG, Inspector General.
Yes.
Inspector General yeye anasimamia NPS, sawa? Leo yule muamuzi na mchaguzi wa NPS Anaende, yani anaambiwa kwamba wewe yani wewe umenichagua na mimi ndio ninastahiki kufanya shughuli, yani anashindana na mwajiri wake. Hapo ni kama mwalimu kushindana na kina TSC.
Bali na hiyo, Omar Aboud, ni kama leo wewe ndo mwalimu wangu wa Kiswahili. Ukuje na neno fulani, mimi nabishana na wewe, na wewe ndo mjuzi. Angalia wakati ambapo unaambiwa NPSC kazi yake ni kuhakikisha kuwa NPS inawajibika na inatekeleza kazi kwa kufuata sheria na maadili.
Ndio.
Kwa hivyo in real sense, NPSC ina mamlaka kushinda NPS.
Ndio. NPS. Haya, hivi ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukisikia sikio kupita kichwa, ndio hapo sasa. Sikio hapo limeshapita kichwa, msikilizaji, na ndio tunakomelea hapo. Lakini nakukumbusha tu ya kwamba 1000 Kenyan shillings airtime ya Airtel inakusubiri msikilizaji.
It's up for grabs.
Na swali ni rahisi sana, mboga kabisa umeulizwa hilo. Na unajua watu wetu nyinyi tunawajua sana, mnatupenda kama vile sisi tunavyowapenda. Mara huwa mshaamua kwamba hiyo bana mtu mzima nyinyi chukueni tuna Kwa hivyo mseme, sio mnyamaze kimya, mseme. Swali limeulizwa.
Isikike hewani.
Swali limeulizwa, je, World Cup, the last World Cup imechezwa? Mimi nikakupatia tu kidokezo ni kwamba ilichezwa mwaka 2022. Je, nchi mwenyeji alikuwa nani au ilikuwa nchi gani?
Hapo sasa.
Basi msikilizaji, endelea kushiriki hivi sasa kupitia kwa ujumbe mfupi na simu za moja kwa moja. Lakini kumbuka wale watakaotumia nambari ya Airtel watapewa kipaumbele. Wale waliojisajili katika mpango wa Airtel Smarta watapewa kipaumbele zaidi katika suala hilo. Msikilizaji, wewe ni kujibu tu na kuhakikisha kanuni na masharti umeweza kuziandama. Dakika ni 3 zimesalia kabla ya kugonga saa 3, awamu yetu ya 4 na ya mwisho. Usikibonyeze kidude, tutarejea mada moto moto ikiwa ni usajili masala ya vitambulisho. Jana ikiwa ni siku ya kimataifa ya kuadhimisha siku ya vitambulisho duniani. Usicheze mbali msikilizaji, unga ni robo.